Sekeseke la msanii Goodluckgozbert bado linaendelea kuchukua sura mpya kwenye vyombo mbalimbali vya habari kama ambavyo unaona huko, lakini ishu kubwa ni yeye kuweza kuchoma gari ambayo amepewa na nabii mkuu ambaye ni GeorDavie ambaye anafanya shughuli zake kule jijini Arusha na ni baba wa aliyekuwa director wa video Nisha ambaye alifariki mwaka jana nafikiri, na kulikuwa na story nyingi ambazo zilitokea kumhusu yeye na baba yake na vitu vingine kama hivyo. So imeibuka list ya wasanii ambao walishawahi kupewa magari na wakawa hawasikiki tena na vitu vingine. Yaani baadhi ya watu mashuhuri ambao tunafahamu waliweza kupewa zawadi za magari na wakawa hawafahamiki tena ama hawasikiki tena kwenye career zao. Na katika pita pita za listi hizo nikaonekana jina la msanii Anjella. Hilo likanishangaza kidogo, lakini pia likanipa alert na kwamba ni huenda kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ni yeye ni moja kati ya watu ambao waliweza kupewa magari, lakini yeye hakupewa na huyo nabii, alipewa na Zuchu ambaye ni msanii mwenzio wa kike, baada ya yeye kufanya kipindi na Diva the Boss na kuambiwa ni kitu gani ambacho kinamsumbua kwenye kazi zake na vitu vingine, akasema bwana, mimi kinachonisumbua ni usafiri, kwa hivyo nahitaji usafiri. Akaambiwa basi mpigie Zuchu ambaye ni rafiki yako ama ni msanii mwenzio wa kike ili uweze kumuomba ni kitu gani ambacho unakihitaji. Basi hakufanya ajizi, akampigia simu Zuchu na kumuelezea, na akaambiwa kesho basi uje uchague gari ambayo unaitaka wewe. So akapewa option mbili, gari aina ya Subaru, nafikiri ni Subaru Impreza, lakini na Crown. Kwa hiyo yeye mwenyewe akachagua Subaru na maisha mengine yakaendelea. Tokea hapo hatukuwahi kumuona Anjella sehemu yoyote ambayo pengine tunaona hii ni sehemu sahihi, lakini tumekuja kumuona juzi kwenye masuala ya CCM, ndo ameitwa kule kama msanii na vitu vingine. Kwa hiyo hii inanipa picha kwamba inawezekana kuna ukweli ndani yake kwamba watu wakipewa zawadi hizi zawadi ambazo ni kubwa wanakuwa hawasikiki tena na vitu vingine kama hivyo. Lakini sidhani kama kwa Anjella iko hivyo, kwa sababu alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu, ingawa alikuwa anatoa kazi, lakini kazi zake zilikuwa zina interval. Kulikuwa kuna muda fulani ambao anajipa kabla ya kutoa kazi nyingine. Kwa hiyo huenda bado yuko jikoni anajipika na kuja na projects nyingine, lakini jina la Anjella limenishangaza kwenye story hizi ambazo zinamuhusu Goodluckgozbert. Na hivi karibuni alionekana nabii mkuu akifanya ibada kubwa na kuonekana na msafara wa magari mengi ambayo ni ya kifahari zikiwemo Benz, BMW, V8 pamoja na aina nyingine za magari ambazo ni za luxury unazozijua wewe. Kwa hiyo ni kama kujibu kile ambacho kina trend sasa hivi kwamba anachukua nyota za watu na vitu vingine kama hivyo, kwamba anaportray kwamba yeye tayari anacho, kwa hiyo hana shida na nyota ya mtu na vitu vingine. Sakata bado linaendelea, liko la moto sana, tutaendelea kujuzana. Subscribe Indian TV.